Kabla tujawaga kwanza tumalizie na hili hapa. Feitoto kweli amehamia Azam na hatujazungumza kabisa hili. Unaona usajili wa Fei kwenda Azam unaweza kasi kwa namna yote ile mchezo wa leo wa finali?
Sidhani. Sababu msimu huu karibia nusu ya msimu wote Yanga wamecheza bila Feisal. Wamecheza mpaka wamefika finali kombe la shirikisho, wamechukua bingwa kwenye mechi zilizokuwa zimebakia, wamefika finali kombe la Azam. Hawakuwa na Feisal. Hakuna effect yoyote kwa Feisal. Kwa Yanga kumkosa Feisal kwenye mchezo wa leo. Sidhani kama ni kosa. Zaidi tu ni furaha tu inaendelea, au ni advantage ya furaha kwa mashabiki wa Azam, lakini pia na mashabiki wa timu nyingine ambao labda ni mahasimu wakubwa wa Yanga. Na pia inatoa advantage kubwa zaidi au alert kubwa zaidi kwamba msimu unaokuja hautokuwa msimu rahisi, kwa sababu Azam pia anafanya usajili sio wa Feisal peke yake, ameahidi kwamba atafanya usajili mzuri ambao utawasaidia wao kufanya vizuri kimataifa, lakini pia kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo ni kama alert fulani kwamba yo msimu unaokuja kuna battle inatakiwa. Yeah.
Unaona hii wachezaji Yanga zakachukua kama sehemu ya kulipiza kisasi?
Huenda, lakini sidhani kama watalipiza kisasi kwamba wameshikia kwamba Feisal kuondoka huku na nili, kwa sababu mtu ambaye hahami kwenye timu ni shabiki tu, yani asitokee mtu akudanganya. Shabiki huwa hahami timu bwana. Taama tu kimwili, lakini akili yote na roho itakuwa huko. Shabiki tu na hahami timu, lakini wachezaji, makocha wanakuja na kuondoka, yani pale si kwao kabisa, wanakuja na kuondoka. Yeah, kwa hiyo sidhani kama watakuwa wanalipiza kisasi zaidi tu. Ndio maana unaona wengi wamemtakia kila la heri kule anakwenda kwa kituo chake kipya. Wengine walicheza kule wakaja Yanga, unaona maisha yanabadilika, wengine wale umetoka Yanga umeenda Azam. Yeah.
Kwa faida ya mtazamaji, sherehe ikoje leo? Feisal anaweza kahusika kama hahusiki? Hii ni kwa mtu ambaye anakutazama lakini.
Feisal hachezi mechi yote msimu mpaka dirisha la usajili litakapofunguliwa msimu unaokuja 2023 2024, Feisal ndo anaweza kucheza Azam, lakini kwa sasa hawezi kucheza, hakuna sheria inayomruhusu wala yani haruhusiwi kwa chochote kile mpaka msimu unaokuja.
Kwa wale dada zangu walikuwa wanaomba kumuona Fei kwa msimu wa sahau kabisa.
Sawa. Yaani mpaka msimu unaokuja, mechi zinazokuja ngao ya jamii, zile mechi za ngao ya jamii, kwa sababu sisi zimebadilika, ni timu nne sasa hivi, ni kama mashindano fulani. Ndio wanaweza wakamuona Feisal.
Tumepata somo gani kutokana na huu usajili wa Fei? Mgogoro ulivyokuwa umetamatika, hatuja kusikia ukizungumza lolote lile. Tumejifunza nini kupitia huu mgogoro na unamwona wapi mchezaji mwenyewe baada ya kufanikisha ili kuondoka katika klabu ya Yanga?
Tumejifunza kwamba si kwa ubaya, watu wanaweza wakaitafsiri kwa negativity, lakini kitu ambacho kinaacha funzo kwenye usajili huu, cha kwanza wachezaji wawe na viongozi bora ambao wanasimamia maslahi yao, au wawe na watu bora ambao wanasimamia maslahi yao, ili kesho na kesho kutwa wasije kuona kile ambacho wanakipata ni kibaya. Lakini pia cha pili ambacho tunakipata, vilabu pia vithamini wachezaji wao. Tuwe na professionalism tu kwa kifupi, kwamba sababu ukisikiza sakata la Feisal ambalo limeanza mpaka leo hii, anakwambia walimpa mkataba wa Kiingereza, yeye hajui Kiingereza, alitakiwa kusaini mkataba wa miaka miwili, wakamsainisha miaka mitatu. So ni vitu fulani ambavyo vinachekesha kidogo au vinatia wasiwasi, vipi viongozi wako na kusimamia, sio kawaida na timu nyingine unaenda kusaini wakupa mkataba wa Kiingereza baadaye akatokea yale yale. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na watu sahihi ambao wanatusimamia kwenye masuala yetu yote ambayo ni muhimu sana. Nitakupa mfano kina Messi, kina Ronaldo leo wamehama timu nyingi, lakini hujawahi kusikia na migogoro ya kimkataba. Sababu gani? Wamerecruit watu ambao ni bora, wanafahamu mikataba, ni wanasheria, ndio wanasimamia kazi zao, mikataba yao ya kwenye soka, sababu soka ni maisha, soka lina hela. Lakini ukizembea soka baadaye inaweza ikawa sehemu ya motoni. Kama Feisal asingekuwa busara, pengine labda isingekuja kutumika, huenda msimu huu pia unaokuja usajili angekuwa nje ya uwanja.
Unatuachaje leo?
Bwana, sijui ni waache vipi, lakini mimi natakia tu mapumziko mema kwa wapenzi wote wa soka, wajiandae kufanya vizuri. Nadhani tukutane msimu unaokuja.
Tukutane msimu unaokuja. Nilikuwa nazungumza na mchambuzi wa masuala ya kimichezo anaitwa Scope Boy. Unaweza kumcheki pale Instagram, anatumia kama Scope Boy i2, nadhani kwa sijakosea. Jina langu ni Viga Galaxy 96 Victor Madaha. Bianze kama leo mwanangu Lil CK. Hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.